Panda Shuka.
Wacheni kuvaa sufuria kwa kichwa.
Tumeshangaa sana.
Si ni upumbavu ama ni yote mbili?
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Ni kwa sababu ya kutembea na ile mtu anaitwa Wajackoyah.
Gachagua, wacha nikuambie, sikuogopi.
Panda Shuka.
Karibu kwenye Panda Shuka. Imekuwa wiki ya paka mshike panya.
Hapa na pale itakuwa kipindi ya swara na dogi.
Kuanzia mlipuko wa vijana wa Gen Z hadi mawaziri kutumwa nyumbani, na sasa baraza jipya limeanza kutangazwa. Sasa rais, fomu ni gani?
Si mimi nimefungua ukurasa mpya.
Makofi.
Sasa mimi nitapanga kabisa.
Very surprising hii, haki ya Mungu tena.
Naona kuna dada hapa amesongelea karibu. Dada karibu. Wewe ni Gen Z?
Yes.
Okay. Mtu akisema Gen Z, Gen Z ni nani kwani?
Gen Z. Gen Z, Gen Z ni watu wanaishi Nairobi.
Eti?
Si wenyewe, yani watu tunaishi Nairobi sisi ndio Gen Z.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Na wale ambao hawaishi Nairobi?
Hao wengine ni mayouth, mayouth.
Panda Shuka.
Kuna fununu kwamba upande wa pili kule huenda wakaonja minofu ya serikali. Je, wenyewe wako tayari?
UDA is a dead dodo.
So, uko tayari kwenda kufufua chama, sio?
Sasa mnataka nikakae chini na bado wameiba chama changu. Ai, hai.
Rastaman, naona unawashawasha upande wa pili kule. Karibu, chukua mikrofoni hapo.
Baba, no dialogue.
Kwani hujaahidiwa chochote huko upande wa pili nini?
I've been offered to be a minister. Nilipigiwa simu juzi.
Na ukawajibu vipi?
Na mimi na Eugene tumechukua kauli moja. We are not going to sit on that table. Eugene confirmed that.
Haya, Eugene, mpira uko kwako bwana.
Mnataka kujua msimamo wangu? I am not boarding.
Wewe relax.
Baba, hapa naona watu wako hawapo tayari, sijui upande wako wewe ni vipi?
Sio mambo ya ati kwenda kukaa na hao watu kuongea ati mtapatia sisi nini, ati tupatie hii mkono, patie sisi paja, sisi mguu.
Lakini kuna wale ambao ni kama wako tayari kuingia kwa serikali. Hapo vipi pia?
You cannot belong to two political parties at the same time.
Hapo unamaanisha?
Yaani huwezi kuwa semenya wa vyama. Order!
Hakuna.
Panda Shuka.
Kuna bwana hapa ni kama ana mbinu za kumsaidia rais.
Nakumbuka wakati William Ruto alikuwa waziri wa kilimo. Yeye alikuwa waziri wa kilimo mchana, mimi nilikuwa waziri wa kilimo usiku. Sababu hata nilikuwa natangazanga bei.
Lakini sasa Ruto sio waziri tena, tufanyeje?
Wewe kaa karibu karibu na mimi usiku, nitakuwa naangalia maneno na ninachunga wakulima nikikupatia maneno taratibu.
Watu wawache upuzi.
Mudavadi, rais naona amekupatia majukumu mazito sana.
I need your prayers.
Na rais, ujumbe wako ni gani?
Hii serikali iko hapa mbele. Mniombe. Ndio nipange kabisa nipate wafanyikazi watakao nisaidia kutimiza ahadi ambazo tuliwekeana mimi na nyinyi.
Hii mambo ya kila siku maombi, maombi ya nini? Omba na bibi yako huko nyumbani.
Na ndo Panda Shuka siku ya leo. Mimi ni Kibamba Victor.
Panda Shuka.
Wacheni kuvaa sufuria kwa kichwa.
Tumeshangaa sana.
Si ni upumbavu ama ni yote mbili?
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Ni kwa sababu ya kutembea na ile mtu anaitwa Wajackoyah.
Gachagua, wacha nikuambie, sikuogopi.
Panda Shuka.